Niombe kwamba uzidi sana kujiangalia, uzidi sana kujipima. Wanadamu tunaishi hapa ni wapitaji. Nafika mara najiuliza, hivi kiburi cha mwanadamu ni nini haswa mpaka mwanadamu ajivuruge anavyojivuruga? Kuna shida gani? Kuna shida gani? Kuna kiburi gani? Mwanadamu ni pumzi, mwanadamu ni pumzi, na anayeshika pumzi yako ni Mungu. Nimeshakwambia tangu mwezi wa 8, nimekwambia tangu mwezi wa 9 tariki 17 nilikwambia huu mwaka kwenda tu kuumaliza sio jambo jepesi. Nimekwambia hayo. Tumewapoteza ndugu zetu, tena watumishi wa Mungu. Nimekwambia tu ni mwaka ambao fanya mambo mawili makubwa, mawili tu makubwa, mawili makubwa. Mwaka huu na mwaka ujao ni mambo tu mawili makubwa ya kufanya. Jambo moja kwa mtu mwenye dhambi, jambo la kwanza, acha dhambi zako. Mbili, ishi sawa na Mungu anavyotaka kuishi. Na kwa watu ambao ni watumishi, moja, linda imani. Mbili, fikiria kumaliza mwendo salama. Sasa tumeyaona mengi tangu niyaongee haya, tumeyaona mengi. Tumepoteza watu, kuna waovu wengi wamekufa, kuna watumishi wengi wamekufa. Na sijaongea tu kuanzia mwanzo wa mwaka, ni mambo ambayo yalionekana hata kabla mwaka hujaanza, nikayaongea. Kiburi cha wanadamu ni kingi. Hatukatai kufa sisi hatukatai kufa, kufa ndo si hatukatai, ila tunachokataa ni kufa ukiwa mwenye dhambi. Hicho ndicho sisi tunakataa. Mungu anasema kwamba sikufurahi kufa kwake mtu mbaya, bali angegairi mtu mbaya na kuziacha njia zake mbaya. Mtu mbaya agairi, agairi, agairi. Kugairi ni kuacha. Ila tunaowaambia ndo hao hao tena wanatutukana, tunaowaambia ndo hao tena wanatuambia tunajifanya watakatifu. Mungu pia angekutaka ufe ukiwa mtakatifu. Tunajivuruga, tunafanya mengi vituko, na yule anayefanya hivyo ni kipofu, aoni mbele, yaani aoni mbele, aoni nyuma, mara pu amekufa. Sisi wengine kama tungekufa, tungekuwa japo na kakujitetea, hatukuambiwa kwamba hili ni dhambi. Tungekuwa hata na kakujitetea. Lakini nyie tumeongea sana wazi na mambo ambayo wachungaji hawakuweza kuyaongea. Hatukuweza kuambiwa, kwa sababu hakuna mchungaji ambaye aliwahi kusema kujichua. Hakuna. Ila tumekuja tumeyaongea. Leo tunaowaambia wanatuambia tunajifanya kujua. Sawa. Ila mimi narudia tena kusema mwaka huu kumaliza sio jambo jepesi kwa watumishi ama kwa watakatifu na waovu, sio jambo jepesi. Lakini cha kuongeza ni mwaka ujao sio mwaka mzuri. Sababu nimewekeza nguvu nyingi kwenye YouTube. Kwa hiyo ukienda pale, nadhani kila siku kuna masomo yanaendelea. Endelea kufuatilia. Na siku zote napendaga kuambia watu, mimi ulimwengu, mimi ulimwengu. Usiangalie tu ninakuchukiza kiasi gani. Unichukie mimi, nichukie mimi, usinipende. Ni mkali, unajifanya wa kiroho, wewe niambie tu hivyo. Ila ukifuata mengi ninayokuambia utajikuta uko salama duniani. Kuhubiri vizuri ama kuimba vizuri sio kuongea maneno ambayo yako na ushawishi ama maneno ambayo yanawashawishi watu ama yanawafurahisha watu, bali ni kuongea maneno pamoja yatawachukiza watu, yana impact kubwa kwa maisha ya watu. Narudia tena, kuhubiri vizuri ama kuimba vizuri sio kuimba maneno ambayo yanawafurahisha watu ama kuhubiri maneno ambayo yanawafurahisha watu, bali ni kuongea maneno pamoja yatawachukiza watu, yatakuwa na faida kubwa kwenye maisha ya watu hayo, kwenye maisha ya watu hao, maisha yajayo. Mungu atusaidie tuwe na mwisho mzuri. Neema Ya Kristo iwe nawe. Amen.